Katika kuunga mkono jitihada za Rais na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan kuhusu Royal Tour, idara ya sera na mipango pamoja na baadhi ya idara na vitengo kutoka Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa imetekeleza kwa vitendo kwa kufanya utalii wa ndani kwa kutembelea na kujionea vivutio mbalimbali katika mbuga za wanyama ikiwemo Ngorongoro Conservation Area Authority pamoja na Arusha National Park.
Karibuni sana. Karibuni sana.
Ziara hiyo ya utalii wa ndani ilichukua muda wa siku 3 ambapo ilianza Julai 6 mwaka 2023 na kutamatika Julai 9, 2023, ambapo jumla ya watalii wa ndani 23 walishiriki wakiongozwa na kamishna wa sera na mipango kutoka Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Bwana Obedi Sayore. Aidha, wakati wa utalii, watalii hao wa ndani walipata fursa ya kuona wanyama, ndege na viumbe vingine. Wanyama hao ni simba, tembo, twiga, ngiri, faru, kiboko, nyati, swala, nyumbu, pofu, pundamilia na fisi. Kwa upande wa aina za ndege ni korongo, mbuni na kadhalika. Mtazamaji wa Ulinzi Channel, karibu kufuatilia makala hii ambayo kwa hakika itakuonyesha matukio yote muhimu ya safari hii ya kitalii. Majira ya alasiri siku ya kwanza, watalii walitoka jijini Dodoma kuelekea mji wa Karatu ambapo walilala ili kuwawezesha asubuhi yake waamkie mbuga ya Ngorongoro.
Na mtazamaji wa Ulinzi Channel, hivi ndivyo timu nzima kutoka Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa imeamua kufanya utalii wa ndani mahususi kabisa kuunga mkono jitihada za Rais na Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan. Na hapa ni geti la Ngorongoro ambapo timu kutoka Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa inaingia kwa ajili ya utalii wa ndani. Na kama unavyoona washiriki mbalimbali wana furaha kikubwa, tutajionea mambo mbalimbali na maajabu makubwa ya nchi yetu ya Tanzania. Na hili ni geti la Ngorongoro, kila kitu kitakwenda kuwa vizuri. Kiongozi wa msafara huu ni kamishna wa sera na mipango Obedi Sayore, naye atapata wasaa kuzungumza zaidi. Endelea kuifuatilia Ulinzi Channel kwenye website www.moderns.go.tz. Mimi hapa naitwa Peter Luse, nyuma ya kamera anaitwa Lazarus Masanja, anafanya tuonekana vizuri kabisa. Karibu.
Mtazamaji wa Ulinzi Channel, delegation hii ya watalii wa ndani ilipata usaidizi wa wataalamu wa viumbe hai kutoka kampuni ya Summit Planet Expeditions ya jijini Arusha.
Mtazamaji, hapa ni Ngorongoro Crater, lakini pale wale ni viboko. Timu nzima kutoka Wizara ya Ulinzi kwa ajili ya utalii wa ndani kuunga jitihada za Rais na Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya utalii wa ndani. Endelea kufuatilia mambo mazuri kutokea hapa Ulinzi Channel. Sisi tunaendelea, karibu.
Boko maisha yake ya mchana mara nyingi huwa wanakuwa kwenye maji, na wanakuwa kwenye maji kwa sababu ngozi yao ni laini, na ikichomwa na jua wanapata kitu kinaitwa sunburn. Ndio maana ukiwaangalia unaona kama wana grisi fulani hivi. Hiyo ngozi inatoa grisi hiyo kwa ajili ya kuwatunza wao wasipate hiyo sunburn. Boko ni herbivores, maana yake kwamba wanakula majani. Kwa hiyo usiku au jua likizama wanatoka kwenye maji, wanatembea mpaka kilomita 20 kwa ajili ya kutafuta majani. Mara nyingi sana boko huwa wanatumia njia wanazozijua zao mara kwa mara, na wanasikia watu wamejeruhiwa na boko, kwa sababu boko akipita njia hiyo anarudia njia hiyo hiyo aliyotoka. Kwa hiyo akikutana na object yoyote anaweza kuizuru. Na wana uwezo wa kufungua midomo yao kwa degree 90, na meno yao ukiangalia yanaweza yakavary. Saa ingine meno anaweza akafikia mpaka ukubwa wa futi 1, na hayo ndio wanatumia kama silaha. Kwa hivyo ukiwaona hapa ni kuna kitu kinaendelea hapo ndani kwenye hiyo, kwa sababu wanavyokunya na kuchanganya maji na udongo, kuna vitu kama kambale, na wenyewe wanapata chakula kulingana na wadudu ambao wanalisha au wanakula kutokana na kinyesi hicho cha boko. Kwa maana hiyo kuna uwezekano hapo ukipata kambale wa hapa atakuwa na afya nzuri sana, na ukimla atakuwa na nutrients za kutosha. Unaweza kufikiria na miguu mitano. Lakini kwa kawaida wanyama dume huwa wananusa mkojo ili kujua kama jike anaingia kwenye nini, kwenye hiti. Na kuna harufu ambayo inawafanya wao wanapata homoni ili wajamiane kutokana na huo mkojo ambao jike amekojoa.
Kwa hiyo hawapandi ovyo.
Hapa ndio ovyo ovyo. Na wameundwa hivyo kimaumbile yao. Au saa nyingine unaweza kukuta wanafanya wanaona kama ni erection, lakini inakuwa ni cooling system vile vile. Pundamilia na tembo ni baadhi ya wanyama ambao sio rahisi ujue kama hujasomea fani ya wanyama, sio rahisi ujue ni upi wa kiume na wa kike, labda kuwepo na erection. Kukiwa na erection, unaona kama huyu. Kitu kingine naweza kukwambia angalia tumbo. Ukiangalia tumbo utaona weupe ume.
Basi tumpashie.
Choma! Choma!
Kwa majina naitwa Obedi Sayore, ni kamishna wa sera na mipango, Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Lengo kubwa la ziara yetu ni moja, ni kwa ajili ya kuendelea kufanya utalii wa ndani na pia kuunga juhudi za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu. Siku imekuwa nzuri kwa maana ya kwamba moja, kama wizara tumeweza kutimiza lengo moja la kuunga mkono juhudi hizo za Mheshimiwa Rais, lakini pili, imekuwa ni fursa nzuri kwa watumishi wa Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa kuweza kutembelea hifadhi hii ambayo ina historia pana ndani ya nchi yetu. Lakini kubwa kuliko yote ni sehemu ambayo ni muhimu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mali asili za nchi yetu tunazijua na pia tunakuwa sehemu ya mafanikio ambayo yanapatikana ndani ya sekta hiyo. Lakini kubwa, naomba kuchukua pia nafasi hii kumshukuru Waziri wa Ulinzi Mheshimiwa Innocent Bashungwa pamoja na Katibu Mkuu wa Wizara ya Ulinzi Dr. Faraji Kasidi Mnyepa, ambaye kwa kweli kwa juhudi zao na kwa namna ambavyo pia walitupa ushirikiano hasa ndio chachu ya kufanikisha ziara yetu hii fupi.
Naitwa Luteni Kanali Kalinga kutoka Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa.
Kwa ujumla tumefurahi kwenye ziara hii fupi kutembelea hii hifadhi ya Ngorongoro, kwa sababu ni mara nyingi huwa tunaona tu kwenye taarifa mbalimbali, lakini tulio wengi tulikuwa hatujawahi kutembelea na kuiona physically. Kwa hiyo imekuwa basi ni bahati ni fursa ya pekee kupata nafasi ya kutembelea hii hifadhi nzuri, na nafikiri kwa tuliokuja wengi tumenufaika na ziara hii. Labda ambacho naweza kusema kwamba mimi binafsi na pamoja na wengine tumejifunza kwamba kutembelea hifadhi kama hizi sio kuachia tu wageni peke yao, na kwamba hata wa Tanzania wana nafasi ya kutembelea kuona hifadhi ambazo ni sehemu ya urithi katika nchi yao. Na ni pamoja na hilo vile vile hata kuchangia kwenye uchumi wa nchi. Unapokuja kutembelea huku unatoa kiasi fulani cha fedha, basi unaongeza pato la taifa. Nafikiri ni vizuri hata kwa wafanyakazi wa idara nyingi za serikali, wakipata nafasi kutembelea hifadhi kama hizi, watajionea mengi mazuri ambao bila kufika wasingepata fursa hiyo ya kuona.
Kwa majina naitwa Speranzia Pius Kiwesi, natoka Wizara ya Ulinzi. Hii ni mara yangu ya kwanza kutembelea mbuga za wanyama. Nimefurahi sana kutembelea hii mbuga ya Ngorongoro, na yote hii ni katika jitihada za kuunga mkono. Ninachotaka kuwashauri Wanatanzania wenzangu waweze kujifunza kutoka kwa wenzetu. Kuna maana kubwa sana ya kutembelea mbuga. Kuna vitu vingi vya kujifunza. Mbali ya kujifunza kupitia mbuga, hata kutoka kwa wenzetu kuna vitu ambavyo wao wanavizingatia, wanapenda kutembelea, kuwaona wanyama, kuona, wanajifunza vitu vingi kiujumla. Lakini mimi binafsi hii haitakuwa mara yangu ya kwanza ya mwisho kutembelea mbuga. Nategemea nitatembelea mbuga zingine kama Serengeti, Mikumi kwa ajili ya kujifunza na kujionea vitu mbalimbali kutoka kwenye mbuga zetu. Sio gharama kubwa, ni Mtanzania yoyote anaweza kutembelea mbuga hizi na akafurahia akajifunza. Ni eneo kubwa ambalo lina wanyama wengi wa aina zote. Kuna viboko, tumeona swala, pundamilia, simba. Yaani ni vitu vingi ambavyo binafsi nimefurahia sana sana.
Siku ya kwanza ikatamatika. Baada ya kutoka Ngorongoro Crater, watalii walipata mwaliko wa chakula cha jioni kutoka familia ya Bwana Obedi Sayore nje kidogo ya jiji la Arusha.
Kwa hiyo jamani, karibuni, tuwe huru, tuwe huru. Tuliona jioni iwe huru, kwa hiyo tuendelee kusherehekea jioni. Karibuni sana. Tuna magari matatu ambayo yanaelekea sehemu ambako tunaenda kupumzika. Kwa hiyo kutakuwa na utaratibu ambao yuko wale wa mwanzo, kuna ambao tayari kuna watu walishasimama na nini. Kwa hiyo msabi ya taratibu tu kwamba gari la wanaotangulia naweza likatangulia.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mama Samia oye! Mama Samia juu. Juu. Salamu hizi ndo tunatakiwa tuziseme. Sawa sawa. Sawa sawa. Salamu hizi ndo tunakuwa tuanze nazo. Mama amefanya mengi sana, sisi tunafahamu. Kuna anayebisha hata mmoja? Amefanya mengi sana. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kufanya nini? Ya kumsifu, tuna kila sababu ya kumshukuru na kumtia moyo na kumuombea Mungu aendelee kumlinda ili aweze kufanya zaidi na kuifanyia Tanzania zaidi na zaidi. Karibuni sana. Nimefurahi mmefika.
Nimefurahi kuwaona. Karibuni sana nyumbani. Niwapongeze sana kwa utalii wa ndani. Pigeni makofi basi. Ni watu wachache sana, ni Watanzania wachache sana wanakumbuka kufanya utalii wa ndani. Nyinyi mmeingia miongoni mwa Watanzania wachache ambao walikumbuka kufanya utalii wa ndani. Kwa hiyo naomba niwapongeze sana, ni hatua nzuri, ni jambo jema sana. Huku kwetu tuna tabia ya kumaliza sherehe kwenye saa 8 hivi. Saa 8 hivi usiku. Kwa hiyo naamini kwamba leo kwa sababu pia mmekuja kupumzika Arusha, maanake mapumziko yanaweza kawa hapa moja kwa moja tukamaliza tu tukaenda kulala. Si ndio jamani? Lakini yote ni mema, tunamshukuru Mungu sana. Nimefurahi kupita kifani. Mungu awabariki sana. Karibuni sana.
Asubuhi na mapema siku iliyofuata, watalii wa ndani waliendelea na utalii ambapo walielekea Arusha National Park.
Naitwa Samuel Michael Nyaulas, askari daraja la pili. Karibuni sana.
Kanaeli Jeremia, askari daraja la kwanza.
Hapa tulipo tunayo mapembe ya mnyama nyati, ya wanyama aina ya nyati. Haya mapembe yote matatu ni ya nyati. Nyati, kwa nyati dume unaweza kaona mapembe yao huwa ni makubwa sana ukilinganisha na ya nyati jike. Na kwa madume hii sehemu ya juu ni kubwa zaidi. Kwa sababu gani? Madume wana calcium nyingi, wanayo high accumulation of calcium. Majike wanapoteza calcium nyingi hasa wakati wa kunyonyesha. They lose a lot of calcium, kwamba maziwa ya nyati jike yana calcium nyingi kwa ajili ya watoto wao. Kwa hiyo ile wanapo lose a lot of calcium inasababisha wao wasiwe na high accumulation of calcium kwenye sehemu hii. Lakini pia unaweza ukajua umri wa nyati dume kwa kuangalia hiyo gap katikati ya pembe zao. Hiyo gap kati ya pembe za nyati tunaita hii gap tunaita boss. Kadri wanavyozidi kuwa na umri mkubwa, hiyo size ya boss inazidi kupungua, ina decrease. Sasa nyati wanapokuwa wakifa, kuna wadudu jamii ya vipepeo, hasa wale sana wako sana active nyakati za usiku. Wale wadudu tunawaita moths. It is a rich of protein. Kwa hiyo kwa kuweka hapa ni kwamba mayai yao yatakapokuwa yameanguliwa, wale offsprings wata feed on keratins which used to make the nest. Karibuni sana. Hizi zinatoa kwa ajili ya estimations kwamba atakuwa na uzao mara ngapi. Sasa uzao, ukishajua uzao wake, unajua kila uzao huja baada ya miaka mingapi. Kwa hiyo unapata estimations ya umri halisi wa yeye. Kwa hapo unaweza ukakadiria kwamba huyu alikuwa na zaidi ya miaka 12 kwa kuhesabu hizi
Kwani uzao mmoja unakuja baada ya miaka
baada ya miaka 2. Karibu sana.
Sasa anaanza kuzaa kwa miaka.
Nyati anaanza kuzaa akiwa na miaka 4, anakuwa anaanza kuzaa. Karibu. Okay. Hapa tuna fuvu la mnyama twiga. Sehemu ya mbele kidogo hapa imevunjika, lakini bado unaweza kaona mafuvu yao jinsi yalivyo. Kwa mnyama twiga tunaita haya mapembe, lakini haya kiuhalisia sio pembe. Kwa wanyama wenye pembe tunazo aina kuu mbili za pembe. Tuna mapembe ambayo ni halisi na mapembe yasiyokuwa halisi. Kwa wanyama wenye pembe halisi, kwa Tanzania tuna wanyama jamii ya mbogo, tuna wanyama jamii ya nyumbu, lakini pia tunao antelopes wengi sana. Tanzania kuna aina 99 za antelopes, kuanzia mdogo wa mwisho ambaye ni suni mpaka mkubwa wa mwisho ambaye tunamuita pofu au eland. Sasa wao wote wana pembe ambazo tunaita ni pembe halisi, true horns. Hao wengine wenye false horns kwa Tanzania hatuna, ila mnyama mwenye false horns ni mnyama aina ya deers. Nafikiri wale madeers tumewahi kuwaona labda hata kwenye picha, wana mapembe mengi mengi kama miti.
Kwa nini yale tunaita ni mapembe yasiyokuwa halisi? Kwamba ni aina ya pembe ambazo wao wanazished off zile horns karibia kila mwaka na kupata new horns. Lakini kwa hawa wanyama tulionao wenye pembe halisi, hata wakilose hizo horns kwenye fighting hawatapata horns nyingine. Lakini kwa twiga hizi sio horns. Jina halisi ya hizi kwa Kiingereza tunaita kwamba ni ossicons. Ossicons ni nini? Ni part of the skull which elongate to make the horns like a structure. Wanyama wenye pembe wao huwa wanazaliwa wakiwa hawana pembe, aidha wale wenye pembe halisi au wasiokuwa na pembe halisi. Lakini twiga anapozaliwa anazaliwa na hizi, na tuna uwezo wa kutofautisha kati ya twiga dume na jike kwa kuangalia hizi ossicons, ambao kwa madume ni makubwa kuliko majike, lakini pia kwa madume wenye umri kuanzia miaka 6, huku juu ya ossicons, in the top of their ossicons it's bare, no hair. Kwa nini wao wana lose hair? Because of fightings. Kwa sababu ya kupigana wao kwa wao wana lose hair. Lakini kwa males, kwa females they have a tuft hair. Wao wanazo vinyweleo. Lakini pia dume mwenye umri wa kuanzia miaka 8, sehemu ya juu ya uso kuna image kama like a third horn. Sasa hiyo sehemu inayo image tunaita ni knob. Knob ina image kwa ajili ya kuprotect their skulls when they are fighting between each other. Karibuni sana. Ni fuvu la mnyama kiboko. Huyu ni kiboko. Kiboko ni mnyama ambaye anaweza akafungua mdomo wake kwa ukubwa huo unaouona, na ndio mnyama hatari zaidi kwa wanyama wanaokaa nchi kavu zaidi ya mwingine yeyote. Na unaweza kujiuliza, ni mara chache sana kwa wanyama wanaokula majani kuwa na meno marefu namna hiyo. Sasa kwa nini kiboko anayo meno marefu namna hiyo? Hiyo ni kwa ajili ya kujilinda. Asingekuwa na meno ya aina hiyo, angekuwa ni very vulnerable. Ingekuwa ni rahisi kwao kuweza kuuawa na wanyama wengine kama simba. Sasa kwa wao ni mnyama anayekula majani. Anawezaje kukata majani na meno hayo marefu alionayo? Hiyo ndio inayomfanya kiboko sana mara nyingi anapenda kula kwenye sehemu tunaita ni marshland. Marshland ni sehemu ambayo au tunaita ni maeneo yenye matindiga au maeneo oevu, kwamba kwenye yale maeneo ni rahisi kwa wao kuweza ku pull up. Wana pull up grasses kwa kutumia lips zao. Hawakati kwa kutumia, hakuna namna kwamba anaweza kukata majani kwa kutumia meno hayo, isipokuwa wana pull up kwa kutumia lips. Ndio maana wanaenda maeneo yale. Karibuni sana. Haya mafuvu mawili ni mafuvu ya fisi. Fuvu moja hili kubwa ni fuvu la fisi jike, na hili fuvu lingine ni la fisi dume. Kwa fisi wao morphologically jike ni mkubwa kuliko dume, na jike ndo anayetawala pia. Na unaweza ukaona meno yao jinsi yalivyo. Fisi ana meno magumu sana, lakini wao meno yao, their teeth is not very sharp. Kwa nini? They lose the sharpness of their teeth kwa kutafuna sana mifupa. Wanapenda sana kula mifupa ya wanyama wengine. Lakini pia wao mostly ni scavenger, kwamba wanakula remaining food from the other animals. Sasa kwa kula sana mifupa inawasaidia pia wao kwa upande wao kuimarisha sana mifupa yao, ku strengthen their bones, kwa sababu when they feed on those bones wana gain a lot of calciums from the bone they feed on. Lakini pia fisi ndo mnyama pekee ambayo this part it is more elongated zaidi ya mnyama mwingine yeyote. Hata ukikuta la simba haliko hivi. Kwa nini wao hiwe hivi? Because they have a support of very strong muscles which help them to have a strong bite and strong chewing. Karibuni sana. Tuna hili hapa ni fuvu la nyani. Hili ni fuvu la nyani jike. Kwa nyani unaweza kaona jinsi meno yao yalivyo. Actually kwa wao they have the same number of teeth with a human. Sisi adult persons ana meno 32, ni the same kwa nyani pia ni 32. And arrangement is completely the same. Kwamba wana molars kama sisi ambazo ni the same number, premolars the same number na sisi, canines na four incisors kama sisi.
Isipokuwa their canines it is more elongated. Kwa sababu hiyo ndo wanatumia kwa ajili ya kujilinda. Karibuni sana. Lakini pia ni mnyama ambaye ni omnivores, anakula kila kitu kama ilivyo tu kwa binadamu. We are mostly omnivores, isipokuwa kwa black and white colobus monkey, kama mmewaona pengine yule mbega. Mbega ndo mnyama ambaye nafikiri labda mnaweza mkaona yule ndo primates ambaye ni vegetarians kwa primates tuliopo, sio tulionao, kwa sababu na sisi tupo miongoni mwao. Karibuni sana. Hayo mawili ni mafuvu ya mnyama kuro. Kuro tunamuita waterbuck. Waterbucks ni miongoni mwa antelopes tulionao, kama nilivyosema kwamba tunayo aina 99 za antelopes. Na naweza mkaona mkiangalia kwenye mapembe yao they have rings. Kwa wao ni rahisi kujua, unahesabu hizi rings to know how old are they. Zote ni za madume, majike hawana pembe. Lakini hiyo hapo juu ni fuvu la pongo. Pongo ni bushbuck. Tuna waterbuck, tuna bushbuck. Pia ni la pongo dume. Karibuni sana.
Maji masafi, maji masafi sana. Yes. Here we go.
Okay, karibuni sana. Mbele yetu tuna mto tunauita mto Ngarenanyuki. Ngarenanyuki River, mto Ngarenanyuki. Neno Ngarenanyuki ni neno la Kimasai ambayo ngare inamaanisha maji na nyoike kwa Kimasai inamaanisha chai. Tunao huu mto Ngarenanyuki, lakini tuna mto mwingine nafikiri mtaupita baadaye unaitwa mto Maji ya Chai. Kwenye ule nafikiri baadaye hata mkiuangalia mtaona rangi ya maji tayari imebadilika kabisa, ni kama rangi ya chai. Huu mto na mto Maji ya Chai zina the same name. Ukisema Ngarenanyuki, ukisema maji ya chai, yote ina maana ya tea colored water au maji ya chai. Sababu hii tu ni kwa Kimasai, ile ni ule mto mwingine ni kwa Kiswahili. Hapa tukiangalia kala ya maji ni normal color, lakini kadri unavyoenda chini kala ya maji inaanza kubadilika. Mbele yetu tuna shimo hapa. Hili ni shimo la mnyama muhanga. Mnyama tunamuita muhanga. Muhanga ni mnyama ambaye mara nyingi yeye anakuwa active nyakati za usiku. Ni mnyama ambaye ni nocturnal. Sasa muhanga huwa anachimba haya mashimo kwa ajili ya kutafuta chakula. Wao wanakula sana wadudu aina ya jamii ya siafu, pia pamoja na mchwa. Ndio chakula chao kikubwa. Ni mnyama ambaye ana mdomo mrefu na ulimi mrefu vile vile. Kwa hiyo anachimba mashimo, alafu wako vizuri sana kwenye uchimbaji wa mashimo. Wanachimba mashimo, then wakipata chakula wanachohitaji wanakula na wanaondoka. Pindi wanapoacha haya mashimo, wanyama wengine wanakuja na kutumia mashimo ya mwanga kama sehemu yao ya makazi, ya malazi. Wanakuja kulala kwenye hayo mashimo yaliyoachwa na mwanga. Kutokana na huyu mnyama ndo walipotoa neno mwanga, kama wale wanaofanya shughuli zao sana nyakati za usiku.
Mwanga.
Tunasema huyu ni mwanga sana huyu, kutokana na mnyama huyu, kwa sababu huyu mnyama ni mnyama ambaye yeye pia ni active nyakati hizo hizo za usiku. Karibuni sana. Twiga. Ukiona wanyama wenye aina hiyo ya mavi ni wanyama ambao ni water independent. They are less drinking water. Sasa wanachofanya kwa kila chakula ambacho wamekula, wana take all of water from the food they eat. Hiyo ndo inasababisha they dry their poops to become pellets like those. Yeah. Hizo tunaita pellets. Ukimwona mnyama anayekunya mavi aina hiyo, hizo pellets tunawaita ni mostly they are water independent. Wanakunywa maji kidogo sana. So wanaotegemea sana maji kwa kiwango kikubwa. Kama mbuzi.
Wakawa kwenye ponds, wakawa kwenye lakes au kwenye river. Wanatoka kule kwa ajili ya kwenda kutafuta maeneo watakayokula. Kama nilivyokuambia, nilivyowaambieni kwamba wanapenda kula kwenye marshland, sehemu yenye maji maji, kwa ajili ya kupull up. Sasa wanaweza katembea umbali kama kilomita 11 na kurudi the same kilomita. Sasa huko wanakokuwa wanatembea wanakunya na kusambaza sana mavi kwa ajili ya kunusa, ili ajue sehemu alipokuwa amepita. Wana mark territory.
Kama ukija ukimblock, yeye ana mawazo ya kusema kwamba ni diverge na kuvaa.
Hadiverge. Ni rahisi sana kuwakwepa, unamwachia tu njia yake. Sasa zile njia ndo binadamu pia tunazotumia tukiwa tunatembea porini. Unajikuta watembea, kumbe watembea kwenye njia ya kiboko. Sasa ni rahisi sana yeye kukuattack kama ukiendelea, maana hata kama kukimbia, mara nyingi mtu anataka akimbie sehemu ambayo anaona kwamba hii sehemu ni ya wazi nitakimbia. Kumbe ndo hiyo hiyo unazidi kukimbia kwenye njia yake. Na hana wazo la kukwepa kupita sehemu nyingine.
Okay.
Karibuni.
Sasa kwenye hifadhi kama hii, kama sasa hivi kama tumeona hapa alipita.
Naam. Kwa hapa unaweza kukwepa sehemu nyingine. Lakini kuna sehemu ambazo anapita katikati ya vichaka ambako analazimika kutumia njia yake ile ile.
Okay.
Karibuni.
Okay. Wao na binadamu yeye ana tatizo. Nyati.
Nyati. Nyati ni tatizo. Ndio mnyama wa pili baada ya kiboko. Ni hatari pia.
Nalo zoezi la upigaji picha kwa watalii wakiwa karibu kabisa na kundi la nyati likachukua nafasi.
Nilikuwa nawapigia ili waondoke.
Hawa hapa wawili hawa madume hao hapa.
Au madume. Yule nyati pale amelala, anagaragara kwenye tope. Hicho kitendo tunakiita ni wallowing. Wallowing, wanyama jamii ya nyati, tembo au ngiri wanafanya kwa ajili ya kuwasaidia ku cool down their body temperature.
Wale tayari pamoja kwamba tulishindwa kupata yale malipo mwaka ulipoisha.
Wanapokuwa wamefanya wallowing kama yule ambaye sasa hivi amesimama, wale kupe watakuwa wamestuck kwenye tope. Kwa hiyo wakitoka wana dry up their skin, ambao wale wengi watakufa kwa kukosa hewa. Lakini pia baada ya hapo ataenda kwa ajili ya kujisugua kwenye magome ya miti ambayo itakuwa rahisi sana kwa wao kutoka wakiwa wamestuck kwenye mud. Anavyozidi kukua ndo pembe zinazidi kujiform. Naam.
Na nani?
Iliyopo katikati ya horns hizo. Umri ni mkubwa sana. Amegeuka sasa hivi. Kwa hiyo kwa kuangalia formation ya kichwa hapa unajua kwamba huyu ana umri mkubwa kuliko mwingine.
Ya kichwa unaweza kupata Hii inaumwa.
Huyu ana shida ya mguu. Naam.
Anaumwa mguu kwato ile.
Kwato. Huyu anapandisha. Umri mkubwa.
Na hao life yao expect na wao wanaishi kwa muda gani?
24.
Miaka 24.
24 years, yes. 24 ndo maximum.
Ndio maximum.
Uwindaji hauruhusiwi ndani ya hifadhi ya taifa. Yes, maeneo yetu yanayohifadhiwa yamegawanyika katika nyanja tofauti tofauti. Tunazo hifadhi za taifa, tunayo mapori ya akiba, lakini pia tuna eneo la hifadhi ya Ngorongoro. Kwa kule Ngorongoro ndo ambako hata binadamu wanaruhusiwa kuishi, ulikuwa unaona wanaishi. Lakini kwa hifadhi za taifa shughuli yoyote ya kibinadamu hairuhusiwi isipokuwa labda research pamoja na upigaji picha
Hapa ni ecology na tech.
inateka. Mapori ya akiba pamoja na mapori tengefu ndiko ambako uwindaji unaruhusiwa, na pia uwindaji kwa kutumia vibali.
Yeah.
Tofauti na hapo, kama mtu atawinda hapa ni uwindaji haramu ambao hairuhusiwi. Kwa hiyo atakuwa ni mhalifu au majangili tunawaita.
Okay.
Naam.
Naumia kweli.
Ana shida kwenye kukwato kwa huku chini.
Kwa ajili ya ulinzi.
Kwa nini watoto wao wengi wanakuwa brown? Tunaona kama wale ni brown. Huyu mmoja tunamuona ni mweusi.
Yes.
Huyu hapa. Lakini kawaida wengi ni brown. Kwa nini?
Ambaye bado ana umri mdogo zaidi ndiye ambaye ni mweusi. Umri ukishazidi zaidi ya wiki 3 kwenda wiki 4 au mwezi, mara nyingi wanakuwa brown. Kwa sababu gani? Wana develop a lot of hair kwa ajili ya kuwa protect from the cold. Ukiangalia kama wale kule unaona wame develop nywele nyingi zaidi. Yes. Ambao umri unavyozidi kwenda wana lose hizo hair na kubaki kwenye normal color. Yes, au original color. Karibuni.
Kitu umesema je, kukaa nyuma na kulinda mlango ni muhimu sana, maana mimi hata kwako nalalaga hapo mlangoni.
Nalala mlangoni. Ndio maana umeona wanapita, lakini madume wengi wanabaki kwa nyuma. Ukiangalia yule ambaye umri bado ni mdogo sana, so unamuona eh? Yeye amezaliwa bado ana original color, ana ile ile rangi aliyozaliwa nayo. Lakini kadri umri unavyo, siku zinavyoenda kadhaa, wana develop zile kwa ajili ya kudevelop a lot of hair to protect them from the cold. Naam. Mkiangalia pia mnaona kuna ndege wengi sana kwenye migongo yao. Hao ndege tunawaita ni oxpeckers. Hao wanakula parasite kwenye migongo ya wanyama hawa. Unajua wanyama wetu hatuwapeleki josho kwa ajili ya kuoshwa. Kwa hiyo ni nature ina take place. Nature ina take place kwa namna gani? Kwa ajili ya wao kuavoid hao parasites, ni kwa sababu ya hao ndege aina ya oxpeckers wanaokula parasite kwenye miili yao. Lakini pia mbali na hiyo, yes, ni symbiosis life. Lakini pia mbali na hiyo ni kile kitendo walikuwa wanafanya pale ya wallowing, kugaragara kwenye tope. Naam. Karibuni sana. Hapa tunaenda kwenye maporomoko ya maji, lakini kwenda kwenye maporomoko tuna njia mbili. Tunayo njia hii ambayo yenyewe ni flat hadi kufika pale kwenye maporomoko. Lakini tunayo njia nyingine ambayo kidogo tutapanda kwa dakika kadhaa, ambako pale juu tunaweza tukapata view kidogo, labda ya kuangalia chini. Kwa hiyo sijui mtapenda ipi.
Hii hapa.
Hii hapa eh? Nzuri sana. Karibuni sana. Hapa tulipo panaitwa Tululusia Waterfall. Kwenye Tululusia Waterfall. Tululusia Waterfall. Tululusia, maeneo mengi kama tulivyoanza kule mwanzo yana majina yenye asili ya Kimasai. Kwa sababu awali kabla ya eneo kuwa hifadhi, wengi waliokuwa wakiishi hapa walikuwa ni jamii ya Kimasai. Sasa Wamasai walikuwa wanakuja kwenye eneo hili kwa ajili ya kupanda kwenye huo mlima ambao tumepanda kidogo, tunauita Tululusia Hill, mlima wa Tululusia. Sasa kwa sababu waterfall ipo kwenye mlima Tululusia, ndio maana tunaita Tululusia Waterfall. Eneo hili ukiangalia vizuri unaweza ukaona eneo hili lilikuja likamomonyolewa na maji, ndio ikatengeneza hili eneo hivi. Ulikuwa ni mlima mmoja kama unaweza kuangalia. Lakini ukiangalia kwenye ukuta wa huu mto unaweza ukaona layers. Hii accumulation ya udongo huu wote ulioko hapa ni wa volcano. Sababu mlima Meru awali ulikuwa ni mlima mmoja mkubwa sana, baadaye ukaja ukavunjika kwa sababu ya ile continuation ya volcanic eruptions ambayo ilikuwa ikiendelea kutokea. Sasa unaweza kaona layer nyingine ya mawe madogo madogo, layer nyingine ya mawe makubwa makubwa, kwa sababu ilikuwa ikitokea kwa nyakati tofauti tofauti. Sasa kwa nini hapa ilikuwa rahisi sana kwa mmomonyoko kuendelea kufanyika na pale mmomonyoko haukuendelea? Aina ya rocks tulizonazo hapa tunaita ni sedimentary rocks. Sedimentary rocks ni rocks ambazo zinakuwepo kwa sababu ya accumulation. Inaweza ikawa ni ya volcanic eruption zikaji accumulate pale, au inaweza ikawa ni zile sediments tofauti tofauti ambazo zime be compacted together kama hizi kutengeneza hii. Sasa yenyewe ni rahisi sana kwa erosion ku take place. Ila ukiangalia mwamba ulioko pale juu wenyewe kidogo ni tofauti na huu.
Sasa na inakuwa Kijaro alishamwambia ndo akaona.
Ile tunaita ni basalt rock. Wenyewe ni mwamba mgumu ambao ilikuwa rahisi kwa mwamba huo kuzuia mmomonyoko kuendelea ku take place. Karibuni sana.
Tunao mti huo mkubwa umezoeleka sana kwa jina la tunauita msesewe kwa Kiswahili, msesewe. Wengine wanauita ni wild mango, mwembe pori. Kwa hiyo jina lililozoeleka sana ni wild mango, lakini huo ndo tunauita ni quinine tree. Quinine ndo mti ambao ulikuwa kutumika kutengeneza madawa ya quinine. Quinine zinatokana na msesewe, lakini pia ndo unaotumika kutengeneza tonic. Tonic water wakati mwingine tunakunywa, si ndio? Inatokana na hii. Ukisikia gin tonic ndo inatokana na muunganiko wa gins ambao ni juniper kama ule ambao tumeuona pale umeuawa, lakini zipo gins za aina nyingi pamoja na tonic ambao ni msesewe. Karibuni. Huu mti ni the same na ule tuliouangalia pale tuliokuwa tunasema mti wa ajabu. Strangler fig. Hapa unaweza kuangalia hiyo mizizi sasa ilivyoungana. Unaweza kaona hiyo stems, ndio? Hiyo stem unaweza kaona ni ina strips nyingi sana. Ni mizizi mingi sana ambayo imejiaccumulate na kutengeneza hiyo stem. Hapa ukiangalia huwezi kuona tena ule mti mwingine ambao ulikuwepo hapa kabla. Host tayari umeshaondoka. Ukiangalia pale kidogo kwa ndani unaweza kaona zile remaining parts za host kwa ndani ambayo yote tayari shaoza. Kwa hiyo hii ndio inatuonyesha kwamba sio parasite. Kama ingekuwa parasite ina maana muda wote ingetegemea uwepo wa host kwa ajili ya kujipatia mahitaji yake, lakini sasa hivi unaweza ukaendelea wenyewe. Tunauita ni epiphyte. Kwa hiyo tuna epiphytes na tuna parasites. Epiphytes ni zile ambazo zenyewe zinategemea kwa muda fulani, lakini baada ya muda zinaweza zikaexist zenyewe.
Ila zinaua kile kingine.
Yes, exactly, inaua na kumaliza. Tunaweza tukaangalia wale pale ni twiga. Wote hao wawili ni twiga dume. Utaangalia kwa juu kidogo ya vichwa vyao, unaona hamna nani? Hamna nywele, si ndio? Juu ya hizo kama pembe, mifano kama pembe. Kwa twiga wote wana mifano hiyo kama ya pembe, lakini sio pembe halisi kama nilivyowaambieni kwamba tuna pembe halisi na pembe zisizokuwa halisi. Ila twiga wao wana ossicons, sio pembe. Sasa kwa madume kama nilivyowaambieni kule kwamba kwa madume juu ya hiyo kama pembe hakuna nywele, hawana vinyweleo, si ndio? Mnaweza mkaona kwa hapa. Kwa mfano kama yule inavyoonekana. Lakini kwa majike they have a tuft hair. Wao wana vinyweleo kwa juu. Lakini niliwaambieni pia kwamba kwa madume mnaweza mkajua pia umri wao kwa kuangalia in a forehead, kwa hapa mbele, kwamba kwa madume wenye umri wa kuanzia miaka 8 hii part hapa inakuwa ina kama third horn ambayo hiyo tunaita ni knob. Hiyo wanaidevelop kwa ajili ya kuprotect skull yao wanapokuwa wanapigana wao kwa wao. Sababu wanapigana kwa kutumia zile necks, lakini ina strong collision. Ndio maana wanahitaji hizo. Kwa wale wote wawili mnaweza mkaona ni madume. Lakini pia kwa namna wanavyotembea unaweza kaona tembea yao, twiga miguu yote ya pande moja inaenda kwa pamoja, tofauti na wanyama wengine. Wanyama wengine inakuwa ni kama X. Yes, kama alivyosema diagonal kwamba mguu wa huku wa nyuma na wa mbele wa huu wa pande tofauti zinaenda pamoja, ila kwa twiga pande zote zina move kwa pamoja. Hiyo ni kwa sababu ya kubalance, kwamba kwa saizi yao hawawezi kwenda kwa namna ile, ina balance. Pia tunaweza tukauliza twiga, mnafikiri anaweza akawa na zile vertebral columns ngapi kwenye shingo? Fupi fupi namna hii. Karibuni sana.
Zamani sana species zote zilikuwa zinafanana kwa sababu chakula kilikuwa kimoja, lakini kwa sababu chakula kilikuwa kingi, wanyama wakafanya vizuri, kwa hiyo population ya wanyama ikawa kubwa. Hiyo ikasababisha baadaye tena ikatokea competition on the food resources. Kwa hiyo kufanya hivyo wanyama wakawa wanagombania chakula, maana kilikuwa kichache. Kwa hiyo kinachotokea pale, wanyama ikabidi waende kwenye evolution in order to acquire ecological niches. Kwa hiyo sasa maana yake ni nini? Chakula nagundua kwamba hii kilichoko hapa hakitutoshi, lakini hapo juu ya mti kuna chakula, nafanyaje? Inabidi ni change body morphology ili niweze kuextract kile chakula. Sasa twiga alikuwa ni mdogo kama tu mbuzi, akasema mimi nataka nile majani yaliyoko juu. Kwa hiyo utaona kabisa adaptation zake ni kwamba ana long leg ili imsaidie pia kuwa mrefu.
Wote hawa madume. Sasa Sasa mnaweza mkawaangalia, mkiangalia katikati ya vichwa mnatambua kama yule aliyelala chini bado ni mdogo ukilinganisha na yule anayejisugua nani kwenye mgongo wake. Yule unaangalia horns zilivyokaa. Kuna ndege kwa mbali tunamuona, unaweza kaona kichwa kidogo kwa nyuma ya wale nyati. Yule ndege ndo tunamuita ni hamerkop au fundi chuma kwa Kiswahili. Yule ndege pale nyuma mnamuona eh?
Yule kule chini.
Yes. Hamerkop ni kutokana na nini? Na kichwa chake kilivyokaa kama ya nyundo, zile nyundo za kung'olea misumari. Huyo ndo ndege ambaye anatengeneza kiota kikubwa kuliko ndege mwingine yeyote. Hamerkop, kiota. Kiota kikubwa sana. Fundi chuma yuko kwa kule nyuma kidogo, mnaweza mkaona kichwa. Namuona yule mzee yule pale.
Huyu hapa.
Sasa washazoea.
Huyu hapa ni old sana.
Ila Ngorongoro huwezi kumfanya hivi.
Hauwezi. Lakini pia maeneo yale ya Ngorongoro wanakuwa wakali sana kwa sababu ni maeneo ambayo muda mwingi wanabidi disturbed na wanyama kama simba. Kama ukiendelea kukimbia hao wanyama wana spidi kuliko sisi.
Ana mbio.
Kwa hiyo itakuwa rahisi kukuchota na atakuwa upande mti kwa upande wa pili. Ili hata kama utashindwa hawezi kukuface moja kwa moja.
Achelewe naye.
Mjanja
Lakini ukipanda tu kwa ule ule upande ambao ndo yeye anakukimbiza, nature ya tabia yao hasa kwa wakati ambao walikuwa kiwindwa. Huyu kama akibi injured, kwa mfano umempiga haijampata sehemu ambayo ni sahihi kwenye maeneo ambayo uwindaji unaruhusiwa. Akikimbia ana tabia, anakimbia alafu anaenda anajificha mahali anasubiri. Akijua tu kama utakuwa unamfuata ili iwe rahisi kuweza kukuattack.
kuona.
Lakini kwa maeneo kama haya ambako uwindaji haupo, uwindaji hauruhusiwi, they are more relaxed kama tunavyoona.
Maana hata paka tumekuja hapa hatujaona wakichaji. Maana unajua wakichaji kuna ile shape wanaweka vichwa hivi.
Yes, wanaonesha.
Yaani kuna namna wanaweka kama wale wanne uliona waliweka vichwa hivi, yani vimenyoka. Yaani ile ilikuwa wako extra alert. Yaani extra alert. Yaani pale ungetokeza pale. Lakini hawa angalia wameweka shingo tu kama ng'ombe hivi kawaida. Hao ukiwauzi tu kuna namna wanaweka vichwa hivi wanakuonyesha kabisa.
Kama yule alionesha ishara, ndio maana nikamwambia kwamba muondoke.
Mmoja sasa hivi mmoja huyo ambaye
Kwa hiyo unaona kwamba huyu kaonesha ishara kwamba anaweza akaja. Kwa hiyo mnaamua tu kuondoka. Karibuni sana. Karibuni. Nafikiri sasa tunaondoka kwenye maeneo ya wazi. Haya ndio maeneo ambayo wakati mwingine tukifanya walking tunategemea tunaweza tukaona wanyama aina tofauti tofauti, lakini pia maeneo mengine pia tunaweza tukawabahatisha vile vile. Karibuni zaidi. Maeneo mengine kama mkiendelea na game drive pia mtaweza kuwaona wanyama wa aina tofauti tofauti. Karibuni Hifadhi ya Taifa ya Arusha. Nafikiri tumemaliza mzunguko wetu. Na hapa tuna hii activities ya walking safari, japo kunazo activities nyingi pia. Mkienda huko maziwani tuna activities ya canoeing, kuendesha mitumbwi pale maziwani. Mnakaribishwa siku nyingine kwa ajili ya hiyo activities. Tunazo campsites, siku nyingine mnaweza mkaja na familia pia mkalala kwenye campsites ambazo tunazo hapa. Vile vile tunayo rest house. Tunayo kama ukitaka kupanda milima pia kuna mlima Meru ambayo pia hiking inaanzia hapa kwenda mlima Meru siku 3 au siku 4. Karibuni sana. Hapa ndo mwisho wa safari yetu. Matumaini yangu ni kwamba wote ambao tumefika mpaka hapa tayari tutakuwa tumefika salama. Au kuna mtu ana injury? Na imani mtakuwa mawakala wazuri sana wa walking yetu tuliyoifanya kwa siku hii ya leo. Na imani kila mmoja anaweza akaja na watu wengine 100 na zaidi au maelfu watakao pata information kutoka hapa. Kuna wengine wengi wataona picha watatamani sana ni wapi hapa mlikuwa. Na sisi tunatamani tuje hapa siku moja. Kwa hiyo mnakaribishwa sana kwa siku nyingine pia.
Asante.
Karibuni sana. Nawatakia kila laheri, safari njema na Mungu awatangulie. Karibuni sana.
Kabla hujaondoka, kabla hajaondoka niseme tu kitu kimoja.
Na wero kama maber.
Najua mtu akifanya mazuri unamueleza ili aendelee kufanya mazuri, sio? Akifanya mabaya unamwambia ili ajirekebishe. Huyu bwana amejitoa kwa moyo wake wote, na huyu mwingine ambaye alikuwa nyuma amejitoa kwa moyo wake wote. Maelezo tuliopata ni maelezo sahihi.
Hakujali kwamba sisi ni wabongo kama alivyosema, hawa ni Black America wangu bana.
Yeah.
Hakujali kwamba ni wabongo, lakini ameenda na ueledi wa nini wa kazi, ambako sehemu nyingine unaweza ukawa unapewa huduma tofauti kwa sababu tu wewe ni mtalii wa nini.
Wa ndani.
Kwa hiyo kwa namna hiyo ningefikiri labda tupashie alafu tupige na mguu ile pasha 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 twende pasha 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 choma. Asante. Karibu.
Ya, na mimi kidogo kama alivyosema Bwana Masawe, kwa kweli hata sisi ambao tulikuwa na details sana za historia ya baadhi ya mambo ambayo yako kwenye hifadhi, lakini tumeona kwamba ulikuwa na weledi mzuri, lakini umeifanya kazi yako in a very professional manner. Kwa hiyo tunakushukuru sana.
Asante sana.
Lakini pili, tunashukuru kwa sababu vitu vilivyo kwenye hifadhi ya Arusha National Park tumeweza kuona, lakini pia kupata elimu zaidi. Na mimi pamoja na wenzangu kwa kweli tunashukuru sana kwa namna ambavyo tunaona weledi ulivyotamalaki kwenye hifadhi zetu. Naamini wengi watakao kuja hapa wataendelea kufurahia huduma nzuri ambayo sisi tumeipata. Ni matumaini yetu kwamba idadi ya watalii kupitia sisi, lakini kwa kazi nzuri nyinyi ambayo mnaifanya, endelea kuongezeka ndani ya hifadhi.
Ndio. Ndio. Asante sana.
Yeah.
Mtazamaji wa Ulinzi Channel, asante kwa kufuatilia makala hii. Tupatikana kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter, Wizara ya Ulinzi na JKT. Website yetu ni www.modans.go.tz.